Wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhima na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi ya mtume wetu, tuna radhi ya Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Na leo ndugu zetu na marafiki zetu wamefiliwa na ndugu zao na watoto wamefiliwa na mzee wao Said Muhammad Saleh. Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi zake, amuinue daraja yake na awape subra familia yake. Amin, amin, amin. Katika mada yetu somo la kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulifika namna gani Makureshi walikuwa na tahadhari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asitoke Maka kwenda Madina, na haikutosha kutukua tahadhari peke yake, la bal walipanga mikakati haswa, kama walivyokutana takriban watu wasopungua 9 au 10 kulijadili jambo kama hili na kuangalia ni njia gani muafaka ya kuweza kumkataza huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asitoke Maka kwenda Madina. Hii yatupa mafundisho gani? Hii yatupa mafundisho kwamba siku zote maadui wa Kiislamu, jamanini, na hapa napenda nitanabahishe nukta. Nikisema maadui wa Kiislamu sijasema wasokuwa Waislamu, haa. Tafadhali usinifasiri makosa. Si kila ambaye si Muislamu ni adui ya Muislamu, la. Kuna watu si Waislamu lakini hawana ukorofi, hawana ubaya, hawana uovu na Uislamu. Yeye ameamini dini yake ni sawa, na wewe amekuatia nafasi amini dini utakayo. Kama sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona watu watatu katika Makureshi wamekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakaa na yeye ili wakubaliane mikakati ya kuwa ibada iwe ni sharing. Kwa lugha ya kwetu kuseme nusu mkate, sio? Yaani wataka ibada wawe share. Vipi ibada iwe share? Yaani wewe Muhammad si una Mungu wako na sisi tuna miungu yetu, kwa hiyo tugawanyiane. Siku nyingine tutakuwa sisi misikitini, siku nyingine na wewe utakuya kama kwenye matemple, kwenye makanisa, kama nini, utakuja kwetu. Walokuja watu watatu tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, akateremsha sura nzima akasema qul ya ayyuhal, manake kila ambaye kwamba hakubali dini ya Uislamu mpangilio ni hunu, la a'budu ma ta'budun, haiwezekani mimi niabudu mnachokiabudu nyinyi, haiwezekani. Wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi haitowezekana kwa mpangilio wenu kuabudu ninachokiabudu mimi. Wala ana abidu ma abadtum, na mimi haitokuja hata siku moja ikawa mimi ni mwenye kukiabudu mnachokiabudu.
wala antum aabiduna ma a'bud. Mwisho wa kwisha, lakum dinukum, nyinyi muna dini yenu, nyinyi muna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Alochagua Uislamu kuwa ni dini awaambia wasokuwa Waislamu kwamba hicho mnachokiabudu ni dini yenu. Kwa hiyo mimi na wewe Muislamu ni lazima tukubali kwamba asokuwa Muislamu uko kwenye dini, lakini sio dini yako. Na dini gani ile? Ni dini we kwako ngani, lakini kwake ni dini na yatakiwa uheshimu. Kwa hiyo wakati tunaposema maadui wa Kiislamu ni tofauti na kusema wasokuwa Waislamu. Si kila asokuwa Muislamu ni adui ya Muislamu. Lifahamike vizuri neno hili. Wa ila hii katika somo letu la hijra yatuonesha namna gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aamiliana na asokuwa Muislamu katika wakati ambao kwamba atafutwa na wasokuwa Waislamu, akamtukua asokuwa Muislamu kumuonesha njia. Lao ingekuwa kila asokuwa Muislamu ni adui ya Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hangeruhusiwa na Mwenyezi Mungu amchague Abdullah bin Uraiqit kama itakavyokuja. Kadhalika soma aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu hajatukataza kila yule ambaye kwamba hajatupiga vita, hajajionesha kutupiga vita, na vita vinavyokusudiwa sio vita baridi. Leo utamsikia Muislamu hulani, Mungu awalani aloleta madishi, usiangalie. Mtu halali, Mungu awalani aloleta internet, situmie. Kwani ulilazimishwa? Kuna mtu ameletewa internet nyumbani akamwambiwa lazima uweke. Kuna mtu ameletewa waya wa dishi akaambiwa lazima ufunge. Kuna mtu ameletewa vipindi akaambiwa lazima ufungue utazame. Ngutakula ni wewe uliokwenda ukazisapoti. Ngwa walani walioleta mipira, la, hawajakulazimisha kwamba lazima ukaangalie mipira, ni wewe mwenyewe umejipeleka. Huu hauitwi kwambiwa ha fulani maadui zetu. Wao wameweka mambo ya kukuwafanya wewe usiwe na hamu na dini yako. Leo ni Waislamu wangapi wajua tarehe ya mipira hawajui tarehe ya Mtume? Kwani walifundishwa kinguvu? Walilazimishwa kuwasoma wale maplaya? Ni yeye aliona hawa ni bora kushinda mtume wangu. Leo ni Waislamu wangapi wajua namna ya kupiga pasi hawajui namna ya kutawadha? Kwani ulilazimishwa wewe na serikali kwamba lazima upige pasi? Ulikatazwa usijue namna ya kutawadha? Sema mimi sikusoma. Mangapi wewe hukusoma wayajua? Ni mangapi wajua kutumia simu, ulisomeshwa? Lakini ulipoona ni muhimu mimi sasa nitumie simu, nikajifundisha kidogo kidogo mpaka najua kuingia ndani ya simu, lakini hujui kuoga janaba. Kisha sema wazee wangu hawakunisomesha. Utachomwa. Usitezee na Mungu wewe, usimtezee Mungu shere. Na Mungu ashasema qul falillahi alhujjatul baligha, Mungu ndo mwenye hoja kukinaisha. Simu ulifundishwa na mwenyewe, sijui kuingia kwenye TV ukasachi ukafanya nini, ukaingia kwenye YouTube ukadownload, ukaingia kwenye Facebook, umefundishwa mwenyewe. Ati Qur'ani tu, sikusomesha Qur'ani. Wewe utachomwa. Fanya mtezo. Uende ukanena mimi sikufundishwa Qur'ani. Mangapi wewe hukufundishwa umeyajua wewe mwenyewe? Hebu kila mmoja akae, ni mambo mangapi hakufundishwa akayajua mwenyewe? Kwani wewe ulizaliwa jua kupeleka gari? Ukaenda ukajifundisha mwenyewe. Kwa nini usijifundishe kutayamamu? Kwa nini usifundishe hukumu za tayammum? Kwa nini usifundishe hukumu za swala kukusuru na kujumuisha? Naam. Na Qur'ani mmewekewa ndani ya simu.
Wengine hata hawana hiyo kwenye simu pia kuweka Qur'an na itabeba mzigo. La haula wala, haweka nini? Ataweka sijui ankulu Azam TV. Haya, twendeni sasa. Hapa twapata fundisho kwamba maadui wa utukiao Uislamu hawachoki kupanga njama juu ya Uislamu. Jukumu letu sisi ni kuangalia njia yetu kwa Mola wetu, wala zisitupe tabu vitimbi vyao, zisitupe tabu njama zao. Njama zao zitagonga mwamba kama zilivyogonga mwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule alomhifadhi Mtume siku zile bila ya jeshi, bila ya wafuasi, bila ya nguvu yoyote, ndiye yule yule aliokolewa aweza anayehifadhi Uislamu na vitimbi aina vyote vitakavyopangwa. Na wewe utaona katika Qur'ani ikija masala ya vitimbi, Mwenyezi Mungu hamwambii mtume na wewe watimbe. Utasikia wayamkuruna wayamkurullah, wao hupanga na Mungu huwapangia. Innahum yakiduna kaida, hamwambii wa akidhum, wa akidu mimi. Mwenyezi Mungu asema mimi na mimi, hakumwambia wakidhum na wewe watimbe. Yeye wao wate wakutimbe, mimi nitawatimba. Taweza vitimbi vya Mungu sasa? Sasa hawa mabwana wakapanga njama, njama ambayo kwamba kimpangilio haiwezekani kufeli kwa namna walivyoipangilia, lakini kwa kuwa yula mipango yote mnayopanga kuna mkono wa Mungu ndani yake, Mwenyezi Mungu atake kuwaonesha kwamba mujue lolote mtakalokulipangia juu ya kipenzi changu Muhammad, lolote mtakalokulipangilia juu ya dini yangu ya Uislamu, halina budi litafeli, halina budi. Lakini suala, je, mimi na wewe tutafaulu kuwemo katika mpangilio wa Mungu? Mimi na wewe tukiwa katika mpangilio wa Mungu, jua hakika yoyote atakayekupangilia kinyume na mpangilio wa Mungu atafeli, hana budi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyosema, akaamrishwa atoke usiku. Na cha ajabu, angalia mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngoja wao waje, kisha ndio wewe ufanye nini? Utoke. Ilikuwa kawaida sisi tuna satellite twaona pale mahala hakuya ya mtu, haya toka toka. Usitoke, ngoja paka wafike. Ili ikiwa wana akili, imekuwaje sisi tuko na huyu akatoka? Manake walikuja wakamuona kwamba bado yuko ndani. Haya jamanini, kuweni makini. Wale mabarobaro waliambiwa mtana mzima siku ile walale, ili usiku mtu asipepese, amekaa mato alert, asubiri tu ile firimbi ilie, waingie wafanye nini? Wamalize. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume swalla sallam, subiri hapo hapo, waate waje. Wakaja wakaizunguka nyumba wote. Tena baada ya kuchagua vijana hawakutosheka, wakasema hey, mwajua nyinyi ngoma ya vijana haikeshi. Hawa vijana lazima tutague na watu wazima ambao kwamba watawasimamia vijana, watakuwa wakiwa tanabaisha tanabaisha. Wakatagua watu 11 watu wazima. Mwanzo Abu Jahal akachaguliwa, na wewe uweko usiku. Al-Hakam bin al-As bin Abi al-As, Uqba ibn Abi Mu'ayt pia akachaguliwa, An-Nadhr bin al-Harith, Umayya bin Khalaf. Umayya huyu ndo alikuwa anayemtawala Bilali, huyu ndo alikuwa Amemshika Bilali akamtesa. Kwa nini Bilali amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akamweka kwenye Batha Makka, kwenye mawe, jiwe la manga lile la mawe la Makka, wakati wa jua kali, na huku atiwa mboko, mkufurishe Muhammad, kufurishe Mungu. Na Bilali asema ahadun ahad, ahadun ahad. Hata Bilali baadaye alipoulizwa asema ile adhabu ulikuwa ukisikia vipi? Asema sikusikia adhabu kwa utamu wa kusema neno la Mungu, ahadun ahad, ahadun ahad. Ya salam. Wajua inaohisi si akili. Hisia ni tofauti na akili, kwa sababu mwendazimu ukimtia sindano husikia, hasikii? Hana akili, si hana akili eh? Hisia yapatikana ndani ya moyo. Ule mwendazimu ni akili tu imepotea, lakini moyo wake, na ndio utamuona mwendazimu hana akili, lakini aweza kuyua hapa nyumbani akayakagonga, huyu ni mtu wake, asimdhuru, akimwona akamkimbia. Au mjamuona mtu mwendazimu lakini akamwona mtu wake akamkimbia. Sasa una wazimu, mbona amemkumbuka huyu? Hisia ni kitu mbali, na hii hisia ndo watu wengi hushindwa kujua kwamba kuna hisia ya waweza kukontroli kwa kiasi ambacho kwamba si cha kawaida. Masala kama haya ukimwelezea mtu wa kawaida tu, kumwambia bwana, waweza ukakaa mahala nyoka akakuuma na habari huna, mezidi sasa. La, hisia ni kitu ambacho kwamba waweza ukakikontroli chikafikia mahala ambao kwamba wewe uko kwenye ulimwengu mwingine na watu wafanya mengine, na wewe hata huelewi hata hutambui. Lakini mtu huweza kuhisi upande wa raha, upande wa raha akahisi kwamba yeye yuko sawa sawa, amehisi raha, hahisi lolote. Hichi kifua sikupaliwa mutanisha mai pipa zima nitakohoa. Si maji, sina shida ya maji. Waangaliao mipira, waangaliao sinema, waweza kumuita fulani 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 huko kwenye TV tu fulani, mpaka enda kamguse, hey, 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 ah? Hey, uko wapi wewe? Ah, wallahi alikoko. Tena sangine ukakutana watu, kuna wengine sisi huita midadi. Kaona sangine utazwa mpira ukamwona mtu yani hufuata ule mpira kama afungao ni yeye, mara ukamwona amekutia na kitwa. Kuna watu mimi nakumbuka tulipokuwa vijana, ukikaa mbele yao atakupiga mateke, mara yeye ulipiga yeye boli na yeye uangalia tu. Yaani imemtukua ile fikra mpaka akajiona yeye umo ndani mule katika lile jambo. Sasa Bilali ile ladha ya kutaja neno la Mwenyezi Mungu, asema nilikuwa sisikii kama niko juani, wala nilikuwa sihisi kama mimi napigwa mbati. Subhanallah. Kadhalika Zam'a bin al-Aswad na Tuaima bin Adi na Abu Lahab na Abi Ubayya bin Khalaf. Hu Ubayya, kuna Umayya na Ubayya. Ubayya ndo alikuwa kwa Bilali, na Nabih bin al-Hajjaj na ndugu yake akiitwa Munabbah bin al-Hajjaj. Hawa waliakilishwa, kila mmoja akapewa vijana wake kwamba haya, wewe kwa alati na vijana, ikifika wakati wa masiku muwashtue mumuingilie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu, wewe subiri, ngojea wao wajikusanye. Na Ibilisi akawa na wao. Ibilisi anena, mimi sijaliwa kulala ila usiku huu, usiku upweke, eh?
Leo siku ya kipenzi cha Mungu, wewe uwe mato subutu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, sasa nataka ukalale kitandani mwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Angalia cha kushangaza, ilikuwa kiakili watu watafuta kukuua wewe, wewe umepata mwanya ufanye nini? Wende zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka nje, akatukua mtanga, akausomea waja'alna min baini aydihim, akawazungushia wote, akawatia mtanga wa kitwa. Nyinyi mwataka kuniua? Haya, angalieni mimi niwafanyavyo. Kila mmoja akamnyunyizia mtanga wa kitwa tena. Wewe hao watakukuua wewe, wewe mpata nafasi wao koroma. Usiwe na wasiwasi. Wewe watie mtanga mmoja baada mmoja, mmoja baada mmoja. Akawanyunyizia mtanga wote. Subhanallah, jamani, niangalieni utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu amwambia wewe kuwa na makini kiasi cha kuwa uwe na uwezo wa kusomea mtanga kisha uwanyunyizie mmoja baada mmoja juu ya kichwa chake. Subhanallah. Kisha hoyo akashika ndia akaenda zake mpaka Ibilisi naye akatiwa mtanga. Sasa jamaa aketizie, kishtuka akapita mtu tu katika safari zake akawaona, hey, nyinyi mwafanya nini hapa? Ha? Kila mmoja akishtuka, mbona nina mtanga na mimi pia nao, mimi ah. Hey, mwafanya nini? Mkuja Muhammad. Kitambo ameshashopoka. Mshopoka, haiwezekani. Hatuyalala sisi bwana. Sisi tuko mato hapa. Ha, uko mato hii hii. Mtu umetoka hapa hapa. Wakaenda kwenye mlango kutungia, wakaona wewe bwana watatukuletea stori zako. Yule pale tukitandani amelala na amejifunika burda yake. Akamwambia haya, ingieni. Wakiingia wakataka kumpiga, akamwambia la, mfungueni. Wakifunguliwa Sayyidina Ali. Wapi Muhammad? Asema sijui. Sijui ameenda wapi. Wakasema atakuwa huko kwa Abu Bakar. Mtume SAW sallam akatoka akampitia Sayyidina Abu Bakar, wakaenda zao mpaka kwenye ile ndia kule Maka, ukita kuna njia kwenda Madina. Mtume SAW sallam akaona bila shaka hawa Makureishi wakitukosa watajua sisi twenda Madina, watatutafuta kwa udi na uvumba. Hii ndio njia ya kwenda Likoni. Watu wakaenda Likoni wenda vipi? Wenda huku. Sisi tupitie kwa njia ya Dongo Kundu, tuzunguke Changamwe. Sasa mtu atakwenda Likoni, wewe utamfuatia kwa barabara hii? Au mtu atakwenda Malindi, wewe bila shaka utasema tapita hii ya Mtwapa, kumbe yeye amezunguka ya Mazera. Pita kwa Mazera. Yaani ile njia ambayo kwamba sio ifuatwayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafuata njia ya Yaman. Yaani kama ameenda Nairobi kisha akone kwa Dongo Kundu aje zake Likoni, kuwapoteza watu. Yule kuwa yeye amehifadhiwa, lakini lazima utumie ujanja na mbinu na mipangilio katika mambo yako. Lazima yatufundisha, lazima tuwe na strategies fulani za kupambana na wale ambao kwamba ni maadui ya Uislamu na wataka kuuvunda Uislamu. Tuwe na khitwa fulani yule kuwa sisi tumtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila tukiwa tutaweza kufikisha malengo bila kupambana nao ni bora, kwani wao lengo kubwa ni nini? Dini sitangazwe. Madamu tuweza kutangaza dini kwa uslubi wowote, kuku asivundike guu, tuitumie. Hakuna masala ya kifua kifua. Kifua kwenye Uislamu ni kitu last minute, hakuna ndia tena kuweza kuepukana. Ndio haya basi, umefunguliwa mlango chumbani, huna ndia ya kutoka, wataka utawanywa maji ya moto, songa sasa moyale mawili. Lakini amezuia ndia hini, tumia ndia hini. Amezuia ndia hini, tumia ndia hini. Amezuia ndia hini, tumia ndia hini. Lakini wewe wataka kuja na ndia sio muafaka. Hawa makafiri hawapendi Uislamu. Wamekufanyia lipi? Hebu nipelele moja tu. Angalia, hakuna tena madrasa, hawajakataza madrasa. Wamekwambia tu skuli anza saa 12 mpaka 12, na wewe ukasema marhaba, sadaqallahu alazim. Lakini hajakwambia lao Waislamu wote wangekubali kwamba hatutaki watoto wetu waende skuli kabla ya saa 2, hatutaki. Serikali haiwezi kuwalazimisha kwa sababu yajulikana sheria, kazi yaanza saa ngapi? Saa 2 mpaka saa 10. Lakini sisi mato yetu tukaona, mashallah, walimu wana bidii, wameongeza masaa ya zaidi kuanzia saa 12, natija yake ni kufeli zaidi. Tutafeli, Mungu atuandikie kufeli sana tena. Maadamu tutafeli upande wa Mungu na duniani Mungu atuandikie kufeli, maisha yetu tufeli, sababu hatumtaki Mungu. Lakini mwisho wetu tutakuja walaumu makafiri, hakuna. Si ministry ilotangaza lazima skuli kuanzia saa 12. Hakuna ministry yoyote imetangaza. Hebu watu wagome waseme sisi watoto wetu skuli waanze saa 2 mpaka saa ngapi? Saa 10. Bas, hatutaki skuli baada ya saa 2, kabla ya saa 2, na hatutaki skuli baada ya saa 10. Wewe yua skuli ghali za Waislamu? Zile skuli ghali za Waislamu. Na skuli nyingine uteza watu shere kwambia ni skuli na madrasa. Jamanini, tatizo letu si skuli kuwa na madrasa. Sisi tatizo letu tunataka madrasa iwe na, kwani wewe wataka upewe wali na nyama au wataka upewe nyama na wali? Wewe hula wali, hula nyama? Wewe hula nini? Nyama ikawa nini? Ndio ile skuli ndio wali, madrasa kitoweo. Si tunataka madrasa iwe ndio wali, skuli iwe nini? Kitoweo. Kwani la skuli kubwa ni lipi? Nkujua kizungu basi, kuna lipi lingine? La kizungu hawana. Kizungu chenyewe kinena mpaka wafikirie fikirie, la sharqia wala gharbia. Twataka madrasa ndani yake iwe kunao na nini, hapo ndipo watafaulu. Lakini tunena kuna integration. Ukimuuliza integration nini? Ni skuli imetiwa na madrasa. Kwa nini madrasa itiwe kwa yu? Kwani madrasa kitoweo? Sasa utakuta sisi twataka kifua, wewe mama alikuwa hayana kifua. Kila mtu khalas. Jamanini, tuamueni wanafunzi, twataka saa 2 ianze skuli, twataka saa 10 imalize skuli. No, no doubt. Hatutaki kunegotiate katika hili. Saa 10 mpaka saa 12 mpaka saa 2 tutafanya nini? Wate watoto wetu kama tutatuma kufagia, kutupa taka, kwenda madrasa, shauri yetu. Lakini nyinyi ngojeni saa 2 mtoto aweko wapi? Getini. Basi wametutukulia. Sasa yao mtaona vijana swala alfajiri skuli, ngojani tu, nyiketini tu, skuli skuli. Sasa yao mtaona vijana huswali alfajiri skuli. Wewe angalia, ukitoka Jumapili, toka Jumapili huoni vijana. Vijana wao hamshwi alfajiri Jumapili nini? Hakuna skuli. Na kijana subhanallah. Na sisi Waislamu jamani, tutachomwa. Waislamu sisi, Mungu atusalimu salama. Utalisikia zee likimwambia kijana, hey, haya kalale mapema, kalale uinuke mapema kesho skuli. Hakuna kalale mapema, kuna alfajiri. Lakini Jumamosi ataatwa. Utaona vijana Jumamosi upewa simu atezea. Nini kesho hakuna alfajiri. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hii ndio waqi, hii ndio tunavyoishi kwenye majumba. Wenye kuangalia YouTube sasa siku hiyo watakesha kwenye YouTube, wenye kuangalia Facebook, wenye kuangalia Instagram, wenye kuangalia Twitter.
Kisha tunataka nyumba ziwe na amani, nyumba ziwe na upendo. Hatuipendi dini, upendo ono utakuwa hatuiheshimu dini. Jukumu letu jamani, natamani kusikia watu hupiga mayowe kuhusu maskuli yametupotezea vijana wetu mwelekeo. Vijana hawakusoma dini, hawakuisoma skuli, hawana skuli, hawana dini, hawana dunia. Ni wachache wachache walonufaika na skuli, lakini wallahi hakuna alosoma madrasa kisawasawa asinufaike na madrasa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja mpaka nyumbani kwa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar alikuwa ameshakuwa amekaa alati, wakatoka. Walipotoka walikuwa washajua kwamba sisi tukitoka tutatoka nyumbani twende kwenye Ghari Hira. Na ilikuwa ni katika mfungo 5 tarehe 27 Mtume swalla sallam kutoka mwaka wa 14 kuanzia apewe utume. Kizungu ilikuwa ni tarehe 12 Septemba, ndio mwezi ujao, mwezi ujao ndio sio? Tarehe 12 Septemba 622, hakuna 19 622, tarehe 12 Septemba Mtume swalla sallam alitoka Maka kwenda kuanza ni kuitoka Maka. Akampitia rafiki yake usiku onono. Fikiria watu wametoka usiku onono, akampitia Sayyidina Abubakar akamwambia hatwende, twende zetu Ghari Hira. Lakini huku ashapanga, hey, si twenda Ghari Hira, wewe kazi yako baada ya siku tatu utakuja na hawangamia. Hawakuwatukua ngamia. Angalia, manake wale ngamia wangewatukua Ghari Hira, wangeingia wangewatande ngamia, watu wangejua kuna watu hapa, angalia ngamia hawa. Walimwambia yule Abdullah bin Uraiqit, yule ambaye kwamba alikuwa ni hodari kwa masala ya barabara, hodari kwa desert. Akamwambia, bwana sikiliza, wajua mahala fulani? Napajua. Hapo mahala fulani wewe njoo baada ya siku tatu, wewe chukua ngamia wawili utupitie hapo. Alafu akawaambia watoto wa Sayyidina Abubakar, wewe utakuwa ukituletea maji, wewe utakuwa ukituletea chakula, wewe utakuwa. Alafu wakaagana na mtunga wa hayawani kwamba mwenye mbuzi watakapokupita hawakuleta kitu chochote, mbuzi wawafuate ili isionekane alama ya miguu. Angalia watu walivyokuwa, angalia strategies, mipangilio. Mtume atuonesha namna gani yatakaopange kila, yani uzibe ile njama zote watakazo kuzipanga. Wakaekelea upande wa hiyo Ghar Thawr kiasi cha meli 5 kutoka pale Maka. Na hii ukenda ukiliangalia ile jabali hivi sasa, yani wakati huu hivi sasa, kwa waliowahi kwenda kulipanda mashaka na kumetengezwa tengezwa stairs za kuweza kupanda, lakini ni mashaka. Fikiria wakati hono, na ukifika pale juu ukapaona, ukaingia hiyo sehemu waloketi Mtume na Sayyidina Abubakar siku tatu, wallahi wewe huwezi kukaa siku moja. Yani ni mahala ukikaa, si mahala kwamba watu utaingia kama wafanyavyo wazungu, fungue tenti uilalie. Ukikaa umekaa. Wewe fikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar alikuwa amekaa, Mtume akawa humlalia kwenye mapaja. Sayyidina Abubakar amekaa, Mtume humlalia kwenye mapaja, manake hakuna hata nafasi ya kukalia, ya kukaa watu wawili. Subhanallah. Jamanini, wallahi Uislamu si huulia magoma, lakini umetufikia kwa tabu.
Walipofika pale kwenye pango, Sayyidina Abubakar akamwambia Mtume swalla sallam, la, usiingie mwanzo, ngoja mimi niingie mimi. Ikiwa kuna tatizo lolote mwanzo linipate mimi. Sayyidina Abubakar akaingia, akaangalia angalia, akaona kuna tundu tundu, akaanza kukata nguo yake akiziba zile tundu mpaka ikabakia tundu moja, ikawa hana namna tena ya kuiziba, ikabidi aweke guu. Kabakia kuna tundu moja iko wazi, ikabidi aweke guu lake. Kisha akamwambia Mtume swalla sallam, haya ingia. Mtume swalla sallam naye akaingia. Kuingia ni usiku, wamechoka. Mtume swalla sallam akalala kwenye mapaja. Alipolala mara Mtume swalla sallam ahisi kama matozi yamuingia. Mtume swalla sallam akashtuka, akamwambia, malaka ya Abubakar, una nini wewe? Akamwambia, ya Rasulullah, kuna kitu kimeniuma. Kumbe kulikuwa kuna mdudu ataka kutoka hapati nafasi, wewe usioshe guu bwa, akaenda akaliuma. Sasa ule utungu umempanda Sayyidina Abubakar, amestahimili amestahimili, lakini matozi yafanya nini? Yamtoka miskini. Mtume swalla sallam akamwambia, nawilni, nipe mimi hiyo sehemu iliyoumwa. Mtume swalla sallam akachukua mate akampaka, ukaondoka ule ushingo. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia watu walivyopata shida, wakaketi kwenye hii ghar Hira siku ya kwanza, siku ya pili. Manake walikuja usiku wa Ijumaa, wakakaa Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Abdullah bin Abi Bakar huyu ndo alikuwa akija akilala huku, yani usiku huja kulala na wao, asubuhi akija zake Maka akisikiliza habari, watu wazungumza nini, elezea nini, usiku akija zake kwenye hini ghar. Makureshi huku wakatoa tenda, haya jamanini, Muhammad atafutwe, atakaye kumpata ngamia wangapi? 100, dead or life. Na Abubakar atakaye kumpata ngamia wangapi? 100. Sasa ikawa watu tenda nzuri hutoka enda kutafuta, tukatafuta huku na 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 huku. Makureshi wao wenyewe katika pita pita akasema ngoja tupitie upande hunu wa hii ghari, hii pango walioingia, wakaja mpaka pale kwenye pango, wakaja kwenye ile pango. Lakini walipofika katika ile pango sasa, ile sehemu ya kupita, wakakuta vitu viwili vya kuwashangaza. Walikuta kuna ankabuti ameweka nyumba yake, wakakuta na ndiwa mezaa mayai. Wakasema haiwezekani ndiwa asozoea mtu aye hapa na azae. Hawa ndiwa wenyewe saizi wana zaidi ya miezi mitatu hapa. Huyo ankabuti huyu saizi mezeekea hapa, ni waleo hawa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukuokoa hakutumilii nyuki. Mungu angeweza akaweka nyuki pale baba mtu angekabili? Lakini kungekuwa kuna nyuki angesema Mungu wa Muhammad huyu mpaka ameweka na maskari hapa, angeweka nyoka tu, ungetungia pale. Nakumbuka safari moja nilienda sehemu kutembelea, la hata si, kuna rafiki yangu alinielezea akanambia yeye kwake ufuga chui. Anambia watu ufuga majibu, mimi ufuga chui. Naambia ukiingia kwangu, ukiingia mwanzo utapambana na chui. Waeshe chui chui kama sabaa namna hii. Kamwambia watu andika mbwa kali, wewe utaandika nini hapa? Wanambia hakuna mambo cha mbwa, chui baba. Ukitia wewe hodari kupanda ukuta, amepanda na wewe. Sasa Mwenyezi Mungu la hakuweka mnyama hatari. Amemweka ndiwa. Ukisimama ule ndiwa ukimbia. Na cha ajabu ni kwamba ule ndiwa walipokuya wao waliondoka ili wayaone yale mayai. Akanena, atawezaje kuondoka sisi tumekuya abaki na kuna watu hapa ndani? Hapa mahala hata hawajawahi kufika. Na ndio wanazuoni wakasema kwamba Wale ndiwa walioko Maka ni baraka kwa ule ndiwa alokwenda kutaga wakati wa Mtume swalla sallam uko kwenye le pango. Subhanallah. Huku Sayyidina Abubakar hutetema akiangalia kwamba wale jamaa wajua, walipofika kwenye ile pango walikuwa wakiangalia hivi, na Mtume na Sayyidina Abubakar wako hapa chini ya miguu yao. La mmoja tu alifanya hivi, angewaona. Wajua wao walisimama kwenye pango wakautazama kule. Wajua wewe ukitafuta kitu kule, kumbe kitu kiko hapa chini ya miguu yako. Ndio Waarabu wasema idha nazala alqadar amiya albasar, kadari ya Mungu ikishuka mato ukosa. Asa lionalo nini? Lionalo si jicho. Lakini ukamsikia mtu umeingiwa na kidole cha ito. Sasa wewe ulikuwa hiyo na lionalo ni ito. Au msikie mtu najitia kidole cha jicho. Sasa wewe ito ndo lionalo, pata hiyo kalitia kidole. Sasa wao wamtafuta mtume kule mbe, lakini kumbe mtume huyu miguuni mwao. Mpaka sana Abubakar amwambia, ya Rasulullah, lau nadhara ahaduhum mawdhi'a qadamihi la raana, lao mmoja wao atatazama sehemu ya miguu yake akaangalia hivi tu angetuona. Sayyidina Abubakar amwambie, mtume amwambie Sayyidina Abubakar, ma dhannuka bithnain, wewe wadhania nini watu wawili? Allahu thalithuhuma, Mungu ndo watatu wao, kuna nani aweza kuwaona? Kilindwacho na Mungu nani aweza kukiangamiza? Angalia Mtume swalla sallam alivyokuwa na confidence. Ndio ishuke aya, idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Kwa nini? Inna Allaha ma'ana. Ya salam, Mungu uko pamoja na sisi, Mungu uko pamoja na Mtume na Mungu uko pamoja na Abubakar. Kisha wewe leo uje umzungumze mtu Mungu uko pamoja na yeye, wewe unani alowa wewe? Hata huyo Sayyidina Ali na Sayyidina Al-Hussein hajasema mimi niko na wewe. Wewe huyo kumzungumzia mtu Allahu ma'ahu, na ukimwona yoyote umzungumzia Sayyidina Abubakar kwa ubaya, jua kwamba Abubakar nasi ya Qur'ani yanena Mungu uko pamoja na yeye, na wewe kwa nasi wewe shetani uko pamoja na wewe. Manake ungekuwa wewe uko pamoja na Mungu, ungeheshimu alokuwa pamoja na Mungu kwa nasi ya Mungu. Na ndio katuona sisi tumuheshimu Sayyidina Abubakar kwa sababu Mungu alisema uko pamoja na yeye. Tuheshimu ile maiyatullah, na anayekuwa na Mungu hawezi, Mungu hawezi kukichagua kitu akakisema hichi kiko pamoja na mimi kisha kile kitu kije kubadilike, haiwezekani. Mungu habahatishi. Wewe tupe nasi hata moja tu ya kuonesha hoyo Huseni au hoyo Ali au hoyo nani, uidaiyo wewe kwa madai yako. Hada nakumbuka kisa, bwana mmoja alikwenda kwenye misikiti hizi siku za Ashura, muona shekhe hulia kwenye mimbari kuhusu Sayyidina al-Hussein, hulia akiiponda. Ule kijana baada ya kumaliza akamfuata ule shekhe akamwambia, shekhe, nimekuona ukilia sana, una nini? Anasema nalia, unajua Sayyidina al-Hussein ameuawa, alidhulumiwa. Akamuuliza, nitakuuliza, huyo Hussein uko peponi uko motoni? Anambia uko peponi. Sasa wewe umlilia mtu uko peponi, mtu uko peponi au una wakusikitikiwa ni yule ambaye kwamba yeye uko motoni, huyu uko peponi. Sasa ya nini kumlilia? Akanena, lakini walimuua vibaya. Sasa hata kama aliuliwa vizuri asiingie peponi. Natija ya mtu mwanadamu, matendo yake yote mwisho wake atakawekwa peponi. Akamwambia, nataka nikuulize masala, wewe kila siku wamlilia Hussein? Amwambia la, si kila siku. Ha. Sasa huyu Hussein siku nyingine hakuuliwa? Ni mfungo nne tu ndo ameuliwa? Akamwambia lakini wajua humkumbuka ikiingia mfungo nne. Oh, kwa hiyo mfungo nne huwakumbusha Hussein. Akamwambia nataka nikuulize swala, huyu Hussein ukiwa peke yako wewe hulia au mpaka uembeza watu?
Yani ushakaa peke yako, miskini Huseni, miskini Huseni, meuawa Huseni. Au akamwambia hulia hapa nikiwa mbele za watu ndo nahisi ile. Akamwambia basi wewe kumbe huifanyisha tu, humpendi kweli. Ukiwa pwekee huli, au ukiwa peke yako hakuuawa. Akamwambia nataka nikuulize, huyu Hasan nduye Hussein aliuawa hakuuawa? Sijui. Huyu babake ya Hussein Ali aliuawa hakuuawa? Aliuawa. Wajua kwamba Ali aliuawa, huyu si Hasani tu. Wamlilia? Sema kwa nini humsimlilie? Hafai kuliliwa. Akamwambia mwanangu, we masala mingi usiniulize, wataka lia, hutaki nenda zako. Sasa huyu Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu warda. Mungu hakumtagua yoyote afuatane na mtume katika kipindi kigumu kama hichi ila Sayyidina Abubakar. Jamani, ni sharti sisi Waislamu tuwe tunashaka kwamba mtume mambo yake hayafanywi na Mungu, au huyu Mungu saa ingine huchagua chaguo lilokuwa baya, selection yake huwa mbaya, huku kukosa adabu na hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makureshi baada ya siku ya tatu kujua kwamba Muhammad ni yeo tumemkosa, kumbe mtume yuko pale pale kwenye pango. Wamemtafuta siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akasema huyu amefika mbali. Wajua ilikuwa msafara wa Maka na Madina kikawaida kwa ngamia ni siku ngapi? 8 kwa ngamia. Kwa farasi utapunguza namna vile utakavyokwenda na ule farasi. Akaona sasa huyu ameshafika mbali, ikabidi sasa ni kupewa tenda wenye farasi. Ndipo wakatumia kuweka dau la ngamia 100 kwa kila atakaye kumleta mtume au kumleta Sayyidina Abubakar, na atakaye kuwaita wote wawili atapewa nini? Ngamia 200. Wakaanza kumtafuta, wakatafutwa kila mahala, watu kawahenda. Asubuhi kawa sasa watu wajua tena wewe kumetoka tenda, asubuhi watu urauka waenda kumtafuta mtume, hakuna tena kazi nyingine ni kutafuta mtume, wakirudi zao senti. Jamani, ni wakati hono ukiwa na ngamia moja wewe una kila kitu, yani mtajiri kama kuwa na bodaboda wakati wa sasa huyambo, yani una mtaji wewe ukiwa zaidi ya bodaboda ngamia. Huku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipofika siku ya tatu, Abdullah bin Uraiqiti akaja, yule mtu alokodishwa yule, akaja na vipando viwili. Sayyidina Abubakar akamwambia Rasulullah, nimekutukulia kipando hichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini tulikubaliana nitakulipa thamani hichi kipando, si bure. Akamwambia bithamani ya Rasulullah. Wajua saa ingine wewe hata kama mtu ataka kumwatia akikwambia unikulipe, kama mutachele, sawa, wewe mkubalie mjadala kisha, kwa sababu sasa mko kwenye safari, sio mmeingia mahala kula, bwana nitalipa mimi lakini nitakuregeshea pesa zako. Mwambie sawa, sio kama utaniregeshea basi twende zetu, sawa. Lakini wengine ukimwambia namna hiyo, baba ufurahia, akwambia asante. Tena ataagizia zaidi. Manake wewe hebu angalia, wewe ukitaka kujaribu angalia, nenda na mwandani wako hoteli, mwambie wewe agizia chako na msikele, boss, chapati bei gani? 50, lete chapati moja. Chai 50, lete chai nusu. Mbona vipi bwana? Kula bwana juu yangu mimi. Boss, ongeza tena mbili, lete chapati tatu. Nini sasa? Mbure, si ndio? Mwanzo ilikuwa chapati moja itamtosha, sasa msibure tatu. Subhanallah. Sasa wewe kubaliana na yeye kwanza. Hakuna, unajua hakuna kitu kama kuwa hodari kwa mipango. Sayyidina Abubakar alikuwa hodari sana, na Na haswa mkiwa mwajuana. Wajua Sayyidina Abubakar na Mtume tofauti miaka miwili, wameinukia kuanzia ujanani, wajuana. Mi huyu hapa chuningi yake ni kadhaa, hapa chuningi yake ni kimchuni kadhaa, nitamuweza. Mkiwa mwaelewana na mumewiana, mwatukuana, huwa kazi rahisi sana. Lakini mtu samumiua haswa safarini. Safarini ndio mahala waweza kumjua huyu afaa kuwa rafiki au hafai. Ndio mimi nikasema safari moja niliwaambia jamaa tukiwa hija, nikamwambia jamanini, wallahi usoweza kuwa na rafiki na yeye hapa Maka, huwezi tena kuwa na rafiki na yeye maisha. Maana tabu, shida kule. Usione raha ile safari ya hija ina utiriri, ina dhiki. Mtu hakuzoea, mtu anaenda kulazwa mahala watu tele, wewe umezoea kuilalia mahala peke yako, choo mpaka haanda kuingia wewe umezunguka sasa kufunga mlango, mwingine ndo kuongea, fanya haraka. Bosi hata si aketi. Sasa namna gani mpaka mtaweza kustahamiliana, mpaka mtaweza kuvumiliana, mpaka ukiweza kufanya urafiki naye mtu kule, uwe hoyo inshallah hamutoatana tena. Na usoweza kumfanya rafiki kule, usitarajie tena. Na ndio Sayyidina Umar radhiallahu anhu siku moja alikuja jamaa kutoa shahidi kusema, Sayyidina Umar aliuliza nani aweza kumshuhudilia huyu? Mmoja akasema mimi. Sayyidina Umar alimuuliza, wewe ushaamiliana na yeye kwa mali, ushampa pesa? Sema bado. Asema ushawahi kusafiri na yeye? Akamwambia la'allaka ra'aita yarka wa yasjud, henda wewe kwa msikitini tu ya kuswalisha. Ndio akamtolea ushahidi, safiri na yeye, kwa sababu asafaru tusfiru akhlaqa rijal, ile safari hudhihirisha tabia za watu. Mtu safarini ndio utamjua tabia yake, lakini akiwa mjini, mtu mjini huwezi kumsoma. Safiri na yeye ndio utamjua. Na usisafiri na yeye kwenda Dubai mkashukia 5 star. Safiri na yeye kama hiyo safari ya hija, nenda na yeye safari ya tablighi, ndio utaweza kumuiua. Lakini safari nyinyi mmesafiri nyote, mko kwenye ndege, mko business class, muini ukishukia nyote mwashukia 5 star, lakini raha zaidi hata kushinda kwenu. Safiri safari ya dharubu, hapo ndo utamuyua. Bwana tupumzike hapa. Bwana twende. Bwana tupumzike. Hakuna utamuyua sasa tabia yake. Akaja Abdullah bin Uraiqit baada ya siku tatu, huku Asma binti Abi Bakar alikifanya kazi kubwa ya kuwaletea chakula. Mtume swalla sallam wakaondoka na Sayyidina Abubakar wa mahuma Amir bin Fuhair, na wakamtukua Abdullah bin Uraiqit, yeye alikuwa akiwaonesha ndia. Wakapita njia ya pwani ya kwenda Madina, upande wa pwani, yani wakapitia kwa upande wa Jidda. Yani njia walioitumia ni njia haitumiki kwa endao Madina. Hii njia si kawaida anayokwenda Madina apite njia hii. Na nataka uelewe kuwa Mtume swalla sallam alikuwa aelewa kwamba mimi nalindwa na Mwenyezi Mungu. Mimi Mwenyezi Mungu hakuniamrisha kwenda Madina ila lazima nitafika Madina. Lakini ataka kutupa sisi somo kwamba wewe usiwe kwamba uko kwenye kazi ya Mungu lakini hutotukua tahadhari katika mipangilio ya kazi yako. Shujaa tu, twende bwana, sisi tuko na Mungu. Mtume alikuwa na Mungu zaidi kushinda wewe, lakini alikwepa. Alifuata ndia ambayo kwamba sio ya kawaida. Aliingia kwenye pango akajisita siku tatu. Wewe utakujiweka basi, mimi siogopi chochote bwana, niko wazi. Haifanyi, dini ya Mungu haifanywi namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huku Suraka bin Nawfal, huyu bwana ilikuwa ni hodari wa kuifuata ndia ya kwenda Madina, na alikuwa ni hodari wa kufuma. Fuma chembe.
Sio huku kurusha mishale, yani hodari kurusha mikuki, yani akilenga ulenga. Hiyo kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia silaha haipotei, yani kwa lugha ya sasa ni sniper, yani sharpshooter, akikulenga hakosi. Huyu Suraka alikuwa kila ndia endayo hawapati kina Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akakutana na watu walikuwa wameona kina Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawauliza, bwana, umeona watu wowote? Ule bwana akawamuelezea, mmeona watu hivi na hivi na hivi. Ule Suraka akajua tu hawa itakuwa ni nani? Ni Mtume na Sayyidina Abubakar. Akamwambia ule, kama ni hao mimi nimepambana nao, sio. Ili kwa nini? Ili yule bwana akipambana na watu wengine akimuuliza ajue kwamba ashaambiwa na mtu kwamba amewahi kupambana nao, sio, na kumbe ndio. Angalia, wala sadaka, Waswahili kwambia wala sadaka hawapendani. Suraka hayawaona, lakini zile sifa aloambiwa amejua nini ndio. Sasa hii dili naitaka mimi, wacha nimpoteze huyu maboya. Wale si ule, si unaniambia wale watu watatu, wale ninapambana nao, hata nikazungumza nao mimi sio kabisa, wale jamaa zangu mimi nawajua, toka nao pamoja. Yani akampoteza ule mtu maboya, mpaka ule mtu lao akija mwingine akimuuliza umemwona Muhammad, aseme sijamuona, nilowaona ni watu Suraka anawajua nao si kina Mtume, na kumbe ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, angalia watu walivyokuwa korofi. Huyu bwana ameshakuwa ameflashiwa brain yake. Yeye ajua mimi nimemwona Muhammad na Abubakar, lakini Suraka unaambia sio. Yani amemformat kabisa. Suraka sasa akaona, he, mimi nishawapata sihaba. Lakini sasa hawa Makureshi walikuwa wana tabia moya, wana tabia ya kupiga mburuga kama makabila mengine hivi sasa. Wakitaka kufanya jambo lolote, mwanzo atakwenda kwa mganga, bosi, mimi nataka kusafiri. Lini? Siku fulani. Hela niangalilie, sawa nisafiri au sisafiri? Si wako watu namna hiyo? Mimi nitakuoa, nioe lini? Kuna mmoja siku moja aliniambia mimi, ustadh, siku gani nzuri kuoa? Kaambia siku ukiwa na senti. Siku yoyote una senti oa. Hakuna siku. Sasa utakwambia Jumatano huna peni. Hakuna siku mbaya. Siku huwa mbaya kwa matendo na siku huwa nzuri kwa matendo. Hakuna siku fulani ndo nzuri kufanya jambo fulani. Kheri siku yoyote ni siku yake, na shari siku yoyote si siku yake. Wewe pale unapoweza, yalla tawakkal ala Allah. Sasa Suraka, je, ni waandame si waandame? Suluhisho anazo zile mburuga. Zile mburuga tarusha, kikitoka yes twende, kikitoka no usende hapo paovu. Suraka karusha, akirusha kikatoka no, labda hichi kina makosa. Yeye mwenyewe ajua kwamba kawaida kikitoka no usende, lakini mbona kine kijihasidi hichi, badala mimi mpate yes napata no. Sema hii ina makosa, fanya tena mara pili, katoka no. Kafanya tena mara tatu, ikatoka no. Sema hizi zina makosa, unajua kitambo sijazitumia, hazikuketi sawa, bate mimi nenda. Suraka akatukua farasi, kutausha farasi. Subhanallah, jambo la kushangaza ni sehemu ilikuwa mtanga mgumu ya kuweza farasi kufanya nini? Kutausha. Farasi akazama miguu. Sasa na ajabu ni kuwa sikuwa amezama miguu kwamba zile kwato zimezama basi, kila kukicha huona uzidi kwenda. Suraka akaona haya, Si mambo ya kawaida. Afanye nini? Insha Allah taala Alhamisi usichelewe, nitakwambia afanye nini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, kama kuna masala bismillah. Naam. Watu tuko kwenye hijra wa bwana na bibi. Haya. Ehe. Huyu suala lake auliza mume na mke wamekosana. Yeye amenena bwana na bibi, ndio huyo mume na mke. Walipokosana, ule mume anazijana kwa ule mke. Katika kukosana kwao hamuangalii mke, hawaangalii wana. Na wale wana ni watoto. Wana ukaona nini? Wana ni watoto. Na wale watoto husoma madrasa na husoma na skuli. Wahitaji kuangaliwa fees za skuli. Hasa madrasa zina fees, madrasa ikiwa na fees sana nafikiri 200. Iko madrasa zaidi ya 200? Iko? Iko 2000 kwa, lakini nakula juu yake. Bila kula katiti pia. Ha? 15 nkatiti, wewe nenda kaulizie na Sheikh Khalifa wale 50 sijui na ngapi, na maharagwe na kidhere, kuna pishori. La ilaha illallah. Sasa hawaangalii hawa. Huyu wauliza nini hukumu yake? Hukumu yake ni kuangalia. Hawaangalii na waangalie. Hawaangalii, mpeke kwa kadhi ukamshtaki, mpeke kwa children court. Mpeke kwa children court. Ila niwaambie nyinyi wanaume, au tujiambie sote, na mimi pia ni katika nyinyi wanaume, wala taziru waziratun wizra ukhra. Mke akikukosea usimnyanyase, usiwanyanyase wanao. Hawa wana hawana kosa. Kosa la mama, muadhibu mama tu, usimwadhibu na usiwaadhibu na wana. Wana wana makosa gani? Na pia nimwambie huyu mama, asipokupa hapa atakwenda kukupa hoko. Maana utakuta mume wamekosana na mke, pengine sababu ni yeye amekuwa mkali. Wajua wewe umekwenda kuoa, mkeo umesikia ulikuwa unataka nini? Mkeo aende saluni kwa ajili ya wewe umekwenda kuoa, lazima atakasirika, si ndio? Mke atakasirika, ukasirika wewe, ukasirika, sharia ya Mungu sharia yeye hakuipinga, lakini na yeye binadamu. Sasa wataka alikuwa hisi vipi? Ni wewe sasa umefanya lile, angalia ni njia gani utaweza kumridhisha, utaweza kumpumbaza, utaweza kumliwaza, lakini akasirika, furana, pasuka, shauri yako, mimi ninafanya ndi sharia bwana. Haiendi namna hiyo, haiendi namna hiyo. Anguka upige magoti, si mke wangu wallahi, si ilikuwa iye. Ukishtuka tu na mimi na kabil tu. Basi yani we tafuta ndia yoyote, hata itie Bukhari sio ingie mezani ule, kuna kingine huko chakula, mwendani wako matozi humtoka, ala, na wewe ifanye, huwezi kula, huwezi kulala, mshike miguu, yani mtaradhilie. Sasa wewe yeye amekasirika na wewe umkasirikia, mwambie sikiliza bwana, wataka nishaoa, wataka keti, hutaki kwenda zako. Hayafanywi namna hiyo, hayafanywi kabisa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu mpaka amemwambia ya ayuhan nabiyu lima tuharimu, lima imefika hadi mpaka akaharamisha nini mongoka ma ahalla Allahu laka, kile ambacho ni Mungu amekuhalalishia asali. Mtume akanena ni haramu mimi kula tena asali. Lengo na madhumuni tabtaghi mardhata Watafuta nini wewe kwa kuharamisha? Basi nana tu afurahi. Nana siupendi tena asali, sili tena. Ha? Basi sumu kwangu asali. Ah! Ya Muhammad, uradhi unane asali haramu. Ya Rabbi, kwa nini? Mke wangu hapendi. Mwenyezi Mungu akamwambia la, usifanye namna hiyo. Kweli tafuta radhi za wazee wako, za wake zako, lakini kwenye halali, sio kwa kwenye kuharamisha halali. Wewe umemuudhi mkeo kisha waifanya ni dume, yani hujali, haitakiwi. Kwa hiyo mkeo akiudhika, tafuta njia ya kumridhisha pole pole, taratibu, kwa ulaini, kwa unyonge, kwa mtumie watu, mfanyie hili, mfanyie hili. Imeonekana hayawezekani tena, maanake kuna wanawake wengine mbarongo, kwambia mimi siwezi, siwezi ukaenda, siwezi sijui nini, siwezi. Hakuna mwanamke Mungu amemuumba hawezi ukewenda, hakuna. Waila Mungu hangeweka. Sasa Mungu amewadhulumu? Waiwa hichi kisingizio, haiwezekani. Jamanini, huko mwanadamu aweza kuruka? Mwanadamu akaruka huko? Haya, Mungu hakumuumba mwanadamu aruke. Ukiruka wewe sasa watu wote watakushangaa, chawi yule, kwa sababu Mungu hakukuumba wewe uweze kufanya nini? Uruke. Mungu amekuumba. Sasa wewe muone mwanadamu hutembea, utashangaa? Angalia ule utembea, ushangae, sababu ndio Mungu amemuumba atembee. Mungu amemuumba afanye nini? Atembee. Mungu ametuumba sisi wanaume na mambo ya kiume, na Mungu ameumba mwanamke na mambo ya kike. Mungu ndo ameweka ukewenza. Sasa Mungu amwambie wewe, nimekuumba lakini transmission yako ni ya volti 1, yule 2, yule 3, hakuna, nyote mnazo 4. Ni kuitia kiau tu wanawake. Ni ndio kweli. Na mimi nimeoa, sineni hayo kana na ustadhi, hata mke wangu akinena mimi siwezi ukewenda, ni kunena tu, ni urongo. Hakuna mwanamke Mungu amemuumba hawezi ukewenda, hakuna mwanamke huyo, hakuna. Wajua maana hakuna, ni kudai tu yeye. Haiwezekani Mungu aweke hili jambo ili kisha mwanamke awe hawezi kulibeba. Ni kuitia tu kiau, mwajua kiau, tendekeza na kishatu. Mimi sikubali, haiwezekani. Haiwezekani yeye. Na wengi ukiona namna hiyo hufanyiwa bila wao kuyua. Subutu, subutu yeye wako na ungekuwa ntisia angefikia. Wale Waswahili wakwambia ule simba mkali ndo hutiwa mimba haraka. Wewe mwanamke kama maneno tu, zile ndaro. Waswahili kwambia zita ndaro, zita ni ndaro. Kwa hiyo na nyinyi wanawake angaliani mahala pa kukasirika, si kila mahala muzeke hasira mbembe, zingine hasira hasara. Na we mwanamume, mke akikuudhi, mke akikukasirikia, mke akikunyima, mke akikukataa, we usiwakatae wanao, hawa wanao. Ukiona mume hakuangalii tena wewe wala watoto wako, mpeleke children court, ndo atalijua jiji hapo. Naam.
Nadhani nisharudia swala moja. Mke na mume waliachana,
Naam.
na mume alhamdulillah akachukua sheria kumweka eda ndani ya nyumba yake yule mume, na ako na watoto, lakini ile siku ya kesho ya maliza eda akamwambia, leo mimi na wewe ndio mwisho, chukua chochote kitakacho ndani mwako, lakini watoto wangu niachie hapo hapo ndani.
Naam. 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 Naam.
Vipi nitashughulikia watoto wangu? Utajua mimi mwenyewe. Mke akachukua hela akasema, sikubali, naondoka na wanangu wote, na akaondoka.
Naam.
Na mume akakasirika, akamwambia, madamu umewachukua na mimi nakuachia, asiwashughulikie wale watoto yule mume. Je, hapa sheria ya
Haya, suala lingine hapa alouliza ni pale pale suala wale wa kwanza walikuwa na utesi tu hawajaatana. Huyu sasa wameatana, mume na mke wameatana na wana watoto.
Yani wameshatengana, wameshapeana talaka. Sio kwa lugha ya sasa wamekuwa separate. Maanake hiyo siku hizi kuna na separate, sio talaka. Kuna watu haswa huambiana basi tu separate kama miezi mitatu hivi. Hakuna katika sheria ya Kiislamu kuseparate. Hakuna kuseparate. Kwamba nyinyi mumepewa nafasi mnaweza kuseparate kama miezi mitatu, kupimana mai, mutaweza kurudiana. Huyu amemuata mkewe na ana watoto. Na mume akamwambia mke wangu, mimi nimekuata, wewe kaa hapa nyumbani kwangu, mimi nitakuangalia ida lako mpaka umalize. Nitakuangalia wewe na wanangu. Kweli akamwangalia yeye na wanawe. Kesho humaliza eda. Na wewe uliwaia kwamba kesho umaliza eda ikiwa mtahara huyu, umeiwa kesho. Kwa ufupi akamwambia wewe ile siku hata kumaliza eda niambia. Mwanamke mtahara ni tahara tatu, mwanamke hapati hedhi ni miezi mitatu. Ile humaliza akamwambia mume wangu au mtalaka wangu, mimi kesho namaliza. Akamwambia haya, ukimaliza hii nyumba angalia utakacho utukue, utoke, toka wewe tu, wana watoto niachia mwenyewe, mimi nitajua mimi namna ya kuweza kufanya nini, kuangalia, lakini wewe tukua utakacho. Mke akamwambia la, mimi sitaki chochote, nataka hawa watoto wangu. Mume naye akamwambia ikiwa watoto utatoka nao, ujue si jukumu langu tena, utawaangalia wewe mwenyewe. Je, yafaa? Si ndio hapo? Haifai. Masala iliyoko sasa ni nani anayestahiki kutazama watoto? Pengine wewe baba ni baba umezaa wale watoto, lakini wale watoto wako ni mifugo. Sijui umenifahamu Kiswahili? Watoto wako ni nini? Mifugo. Unajua maana mifugo? Mtu aweza kuwa ana mbuzi, ana kondoo, ana ng'ombe, huwapelekea chakula, lakini utaweza kumwona mtu ankaa nao tia nao story? Mashallah, mifugo yake huwaletea kila aina ya chakula, lakini utaketi nao tia story? Na kuna mababa wengi ni hali hii, yeye huleta chakula tu kwa watoto, lakini hana time ya kukaa nao. Yeye hana time ya kukaa na watoto, na watoto wakitaka kukaa na yeye pia hawampati. Sasa kweli watoto hao watapenda kukaa na wewe? Wewe hukuweza kukaa na wao ulipokuwa na mama yao, utakaa na wao ukiwa na mama wa kambo? Tuko jamanini, wallahi wazazi wengi watoto wao ni mifugo, hufuga watoto, hawalei watoto. Sijui mmenifahamu. Mtu aweza kuwafuga njiwa, tena pengine hata njiwa akamtukua mara akampapasa mara. Siku hizi kuna watu hawakai na watoto, lakini huko ana kipapi, ana kijibu ukibeba papi papi, kijibu akakibeba mara akaenda nao mpaka kitandani akakilaza akakiogesha, lakini mwanawe hayajaliwa. Wako Waislamu na tabia hii. Sasa wewe watarajia huyu baba huyu umwatie watoto ende kwa mama mwingine? Sikubali. Tuko hapa hapa. Sasa itakuja masala nani anayestahiki kuangalia watoto, na watoto siku zote hustahiki kwa miaka ya wale watoto. Watoto wakiwa less than, kwanza mtoto yote ikiwa kabla miaka 2 baba huna haki hata siku moja, kwa sababu yule mtoto anahitaji nini? Kunyonya, sio hataji maziwa. Uhitaji maziwa ni sahali, hahitaji kunyonya. We baba utamnyonyesha huko? Kijana chini ya miaka 2 haki ni mama. Kijana chini ya miaka 5 haki ni mama, ila ikiwa atakuwa ameolewa. Hapo sasa masala mbali mutafikiana, lakini kabla hajaolewa mama ndo astahiki kukaa naye. Baada ya miaka 7 kijana huulizwa, taka mama taka baba. Kwa nini? Kwa sababu ajua sasa mama amemfanyia nini, baba amemfanyia. Pia tusende mbali tukawalaumu tu mababa, kuna na mama wengine, mama wazipindi na sinema na harusi. Mama saa zote liko harusini. Manake hata kijana ukimuuliza mamako nani? Mamangu aitwa Dena. Ha? Kwa nini? Kwa sababu saa zote ukaa na dada yeye yule kijana. Hakuna majumba hayo.
Majumba wanawake hawalei watoto saa zote, yeye ni harusini, yeye sijui kwenye chama, yeye sijui kwenye nini, yeye sijui kwenye nini, hana time ya kukaa na mwanawe. Yeye nkipindi, nkipindua, harusi, matanga, hana time ya mtoto. Huyu tutampokonya mama kama huyu mtoto. Sasa mimi nilikuwa na wewe tukisaidiana, yo mimi na wewe tuko kando. Wewe fikiria litakuwa fahali lingine likutanabaisha, hey, nana alaka nao wale watoto si wake yeye huko. Kwa hiyo lazima tutaangalia kubalance hawa watoto, wataka upande wa baba au wataka upande, na wakitagua mama, hatukwambii wewe baba usiwa, lazima uangalie, kwa sababu hata mama akitoka nao bado wale watoto wako, jukumu lako wewe mpaka wakamilike kuwa waweza kujitazama wao wenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.